Ukweli usemwe, wazazi wengi huwa na wakati mgumu kudhibiti watoto wao wakati wa likizo ndefu hasa ya mwisho wa mwaka. Kama njia moja ya kuwasaidia wazazi hao, eneo bunge la Changamwe kupitia hazina ya CDF ilichukua jukumu la kuwapa mafunzo ya ziada wanafunzi wote walio shule ya upili kutoka eneo hilo.
Likizo yetu hino ni ndefu kidogo, na tukaangalia ni vipi tunaweza kuwasaidia hawa wanafunzi, na njia mojawapo tukaona ni kuwaleta wanafunzi wote ambao wako ndani ya Changamwe wanaosoma shule mbalimbali katika nchi yetu ya Kenya, ili mwanzo waweze kuchanganyikana, waweze kusaidiana, kwa sababu kila shule ina mbinu zake tofauti ambazo inatumia kuwatayarisha wanafunzi wake katika kupambana na mtihani. So hiyo ni njia moja ya kuwafanya waweze kujuana na pia vile vile kubadilishana mawaidha na kusaidiana katika kuelewa maneno ya shule.
Kulingana na mbunge wa eneo hilo Omar Mwinyi, hatua hii itaweza kuwasaidia wanafunzi kufaulu katika elimu na kuingia vyuo vikuu.
Sisi tuna hamu kama viongozi ili tuone idadi ya wanafunzi wanaokwenda university imeongezeka kila mwaka, na tumejaribu mbinu tofauti ili tuwasaidie hawa wanafunzi wetu, kwa sababu wao ndio tegemeo letu katika kujenga hili taifa, si Changamwe as such, but lakini taifa letu la Kenya, kwa sababu mwanafunzi ambaye yuko Changamwe anategemewa na serikali kama yule ambaye yuko sehemu yote katika nchi hii yetu ya Kenya. Na ikiwa ni hivyo, basi itabidi hata kila mmoja awe atajitahidi kuona ya kwamba tuna wengi ambao watakuwa wameweza kufika katika level ya university and beyond, ama zaidi ya kiwango kile cha university.
Mwinyi alisema kwamba kuna mikakati kabambe kuona wanafunzi wote hata kutoka maeneo ya vitongoji duni wanafaulu na kubadilika kimaisha.
Tunahitaji programs ambazo zinalenga hasa katika yale maeneo duni. Kuna vitongoji kama vile tunaita kule Hodi, Skembo, kwa Salama, ukija tena huku Chaani, sehemu za Mlolongo, sehemu za Kalahari, sehemu za Mwatate, sehemu za Dunga Unuse. Hizi ni sehemu ambazo ni slums katika eneo letu la Changamwe. Tumeanzisha programu kuangalia vipi wanafunzi ambao wanatoka katika sehemu hizi tutawasaidia ili tuboreshe hali yao ya kimasomo na tuwe na wanafunzi ambao watakuwa ni kielelezo katika sehemu hizi, ili waweze kuwapatia moyo wale wengine waweze kufanya bidii, tuweze kupata haya mabadiliko. Tusiwe na vitongoji ambavyo tutatarajia vina watoto tu wakora na tutosheke na hivyo, lakini tufanye juhudi tuone ya kwamba sehemu hizi zimegeuka na zimetoa watoto ambao watakuwa ni wa kujenga taifa hili letu katika ngazi tofauti tofauti za kitaifa.
Vilevile aliomba wazazi wajizatiti na kuipa elimu umuhimu.
Wazazi katika maeneo ambayo twaishi bado hawajaona kwamba elimu ndio jambo ambalo tunatakiwa tuliwekee mkazo kuliko jambo lingine lolote. Nikisema hivyo, mzazi anaweza kuona fahari kufanya harusi kubwa ya watoto wao kuliko kuwa pesa zao watumie katika kuinvest katika masomo na elimu ya watoto wao.
Mkuu wa shule ya Chaani Lucas Jefwa aliwarai wazazi wajukumike zaidi katika swala la watoto wao wanapokuwa shuleni.
Ni jukumu lako wewe mzazi. You work with your child and support your child. Don't leave this child alone to walk through that journey. Because if you leave this child alone to walk through that journey, ambapo yeye bado ni mtoto, hajakuwa mtu mzima na yuko pale katikati, kuna mambo mengi ambayo yanaingia pale katikati. You have a responsibility. I always say this. If you see a successful institution, there are men and women who put an extra effort to make that one happen. What is your effort as a parent in ensuring that pale ambapo mtoto wako yuko kunakuwa mahali bora? You have a responsibility.
Mkuu wa kituo cha masomo ya ziada Victoria Achevi alisema masomo hayo yamewasaidia wanafunzi wengi kwa kupunguza visa vya uhuni kwa sababu Yanaimarisha nidhamu na kuendeleza maarifa.
For the 3 weeks we had the girls and the boys around, they've been protected from very many vices. Drug abuse has reduced because these children were staying here the whole the morning session. So you realize they didn't have time to go for drug abuse. There'll be no teenage pregnancies for the girls who are here because we stayed with them here and in the afternoon they went back home. There's no loitering around of children in the streets because all of them after this they had work to do at home and therefore they were well taken care of. Self-esteem has increased in our girls especially because we gave them an opportunity to explore, to share and even interact with each other. I believe when you see them tomorrow, they'll be great girls and boys in this society.
Katika hafla ya kufunga masomo hayo, mkurugenzi wa benki ya Equity tawi la Changamwe alisema hatua hiyo ya kuweka wanafunzi kwa pamoja imepunguza gharama ya kulipa mafunzo ya ziada.
Kama ni private tuition, mtoto akifanyiwa ni bei ya juu sana, juu haswa kwa lisali moja kwa mtoto labda mwalimu atalipisha 3,000, 2,000, lakini sasa hii imekuwa free, sponsored by the MP.
Aliongeza kusema kwamba benki hiyo imepata fursa ya kuongea na wazazi na kuwapa mbinu za biashara ambazo wanaweza pata mikopo ili kujiendeleza na kukidhi mahitaji ya shule.
Sisi kama Equity pia tumepata nafasi kuongea na wazazi, kuongea na watoto and moja ya yale tumeongea nayo ni kuhusu hali ya kifedha, vile mtu anaweza kujikimu, vile mtu anaweza kufanya biashara dogo dogo, wale wako nazo hata kubwa pia. Tumeongea vile kama Equity tunaweza kuwasaidia kupanua biashara zao. Pili kwa watoto, vile wanaweza kuwa na accounts za school fees na pia waweze kujiinua, ndio wazazi wawe wamejipanga kwa masomo.
Saidi Abdi, Majestic Digital TV.